Imepiga. Na Solo, nimekwambia usinipigie simu.
Hasa Mwantumu, mke wangu, kwa nini unaondoka nyumbani ghafla ghafla hivyo?
Nimeondoka sura mbaya wewe, usije ukanichinja bure.
Sasa nikuchinje kwa kosa gani mke wangu?
Mate, nimestuka.
Siwezi kukuchinja mama.
Kutwa nzima kunisimulia ndoto ya Ibrahimu kamchinja mwanawe. Wewe utachinja nini hapo?
Nachinja kuku fisabilillah.
Kuku haihesabiki kama umechinja. Wenzako wanachinja mbuzi, kondoo, ngamia na ng'ombe.
Basi tutaenda kununua hata nyama buchani.
We pila kweli. Buchani walochinja wanaume wenzio. Chinja mtoto wa kiume.
Sasa unataka nichinje nini Mwantumu? Mimi sina uwezo wa kununua mbuzi wala kondoo.
Mate, chinja vinyanya mshenzi.
Acha usinitusi sasa.
Chinja vitunduja.
Usinitusi Mwantumu.
Ndio nishaondoka hivyo mie.
Rudi nyumbani mke wangu.
Sitaki, siji.
Unajua we mwanamke jeuri sana.
Wala mimi sio jeuri.
Basi rudi nyumbani.
Ili uje unichinje, we Ibrahimu nini?
Sasa sikiliza, we si jeuri bwana, wewe Mwantumu. Mimi nakufuata huko huko nakuletea talaka zako.
Aha, njoo nikukamulie ndimu.
Unasema?
Ka download application ya Ticha Zungu ujifunze Kiingereza kwa Kiswahili.
Ah, unyangisi wewe.